Naitwa Exaud Kigahe, naibu waziri uwekezaji, viwanda na biashara. Leo tulikuwepo hapa na taasisi hii ya kisera ambayo ni taasisi ya kiraia inaitwa Liberty Sparks katika uzinduzi wa taarifa ya ufanyaji biashara mipakani. Tanzania kama mnavyojua tunapakana na nchi nyingi za Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, lakini pia na kusini mwa Afrika. Na maana yake hiyo inatuweka katika mazingira, katika eneo ambalo ni la kimkakati zaidi. Na maana yake ili tuweze kufanya biashara zetu vizuri lazima tushirikiane vizuri sana na majirani zetu. Na ndiyo maana tunajaribu kuboresha sasa biashara za mipakani katika nchi zote tunazopakana nazo zaidi ya 5. Lakini leo katika ripoti hii tumeona wenzetu wa Liberty Sparks wameonesha baadhi ya changamoto ambazo kama serikali tunatakiwa kuendelea kuzitatua ili kuboresha zaidi katika kufanya biashara na majirani. Lakini serikali tumeshaanza moja kuboresha mazingira ya uwezeshaji ufanyaji biashara nchini katika kile kitabu chetu cha Blueprint ambacho vitu tunavyovifanya ni kupunguza kwanza baadhi ya kodi na ushuru au tozo ambavyo ni kero kwa wafanyabiashara. Lakini pili, kuona taasisi zile zinazofanya majukumu yanayofanana zinapungua. Tunasema duplication of effort. Yaani taasisi nyingi ambazo zinafanya majukumu yanayofanana tunazipunguza au tunagawana yale majukumu ili ifanye taasisi moja. Lakini tatu, tunataka sasa kuhakikisha tuna dirisha moja la uwezeshaji katika kufanya biashara, kwamba mtu anayeanzisha biashara asizunguke taasisi nyingi, iwe ni sehemu moja apate huduma sehemu moja. Lakini zaidi sasa, nyinyi ni mashahidi, sisi kwanza tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Moja ya changamoto kubwa sana tulikuwa nazo mpakani ni mipaka yetu na wenzetu majirani zetu wa Kenya. Tulikuwa na zaidi ya vikwazo vya kikodi na visivyo vya kikodi zaidi ya 60. Lakini sasa hivi tumeshapunguza vikwazo hivyo zaidi ya 30, na maana yake hii imeturahisishia sasa ufanyaji biashara kati yetu sisi na Kenya, lakini na nchi zingine Uganda, Rwanda, Burundi, DRC, Zambia, Malawi na kadhalika. Lakini zaidi sasa tunachotaka ni kufungua milango zaidi ili kupunguza vikwazo. Moja ya changamoto tulionayo Afrika ni kufungiana mipaka, kuwekeana vikwazo visivyokuwa na tija, ili tuweze kuendelea. Kama ambavyo mnajua, Afrika imekuwa ni rahisi kufanya biashara na Ulaya kuliko kufanya biashara kati yetu sisi wa Afrika wenyewe. Sasa hili si jambo jema kwa afya ya biashara na maendeleo ya nchi zetu kama Afrika. Lazima tufikie wakati tuamue kwamba mtu wa kwanza kufanya naye biashara kirahisi ni nchi zetu za majirani, lakini sisi wa Afrika kwa Afrika. Leo hii ni rahisi kusafirisha sukari au parachichi au zao lingine kwenda India, China, Ulaya kuliko kupeleka Rwanda au DRC. Sasa ili tuweze kuendelea lazima tushirikiane. Kwa hiyo sisi kama nchi, sisi kama Tanzania tutashirikiana na sekta binafsi na haya taasisi kama hizi za kiraia ambazo zinafanya mashughuli za kisera kuhakikisha tunapata taarifa mahususi maalum ambazo sisi kama serikali tuzifanyie kazi ili kuboresha au kupunguza vikwazo ambavyo si vya muhimu, unnecessary hurdles ambavyo vipo kati yetu na majirani zetu. Na sisi Tanzania tuko wazi kwamba serikali yetu katika awamu ya sita, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amesema yeye ni kinara wa diplomasia ya kiuchumi. Tunaposema diplomasia ya kiuchumi, maana yake tunataka tushirikiane na wenzetu katika shughuli za kiuchumi. Kabla ya hapo, mnajua sisi tulikuwa vinara kwa diplomasia za kisiasa. Tumesaidia maendeleo au kupatikana uhuru wa nchi nyingi Afrika. Sasa tuone mahusiano yale yatoke kwenye siasa yaende kwenye uchumi. Sasa hatuwezi kuwa na diplomasia ya kiuchumi ikatekelezwa vilivyo kama hatutapunguza vikwazo kwenye mipaka, ufanya biashara katika mipaka. Lakini kikubwa zaidi sasa tunasema taasisi zetu ambazo zinasimamia mipakani, TRA, TBS na zinginezo, tuone namna kuwasaidia, kuwaelimisha wafanyabiashara wale hasa wa Tanzania ili waweze kufuata taratibu au kukizi mahitaji, tunasema compliance ya namna ya kufanya biashara na nchi za jirani. Hili litawezekana kama tutaondosha vikodi kodi na urasimu usiokuwa wa lazima ambao tunawatoza wale wafanyabiashara. Hiyo inapelekea wao kukwepa, kutafuta njia za panya. Sasa moja, Tunaharibu uweledi wa ufanyaji biashara kwa Watanzania wetu. Lakini pili, tunakosa mapato mengi ambayo wangelipa hata kama ni kidogo kidogo, mwisho wa siku atachangia uchumi wa nchi yetu. Lakini tatu, dunia leo ni ushindani. Kwa hiyo tusipowajenga Watanzania wenzetu na wengi wafanyabiashara kina mama wakajua taratibu na sheria ambazo zinatumika katika kufanya biashara, maana yake sisi tutaendelea kuwa soko la bidhaa za kutoka nje, kwa sababu uchumi wetu hautakuwa shindani. Kwa sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara na Uwekezaji tunaamini kwa kushirikiana na taasisi za kiraia lakini pia na sekta binafsi, tutawasaidia zaidi kwa kuboresha mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara hapa nchini, lakini zaidi tuweze kuweka vivutio, incentives. Nimesema tunawapa vivutio wawekezaji kutoka nje vingi tu vya kikodi. Kwa nini tusiwasaidie sasa wawekezaji wetu wa ndani wadogo wadogo, wafanyabiashara akina mama wale ambao ndio wanahangaika kila siku, ili angalau waweze kunufaika na vivutio tunavyowapa wawekezaji au wafanyabiashara wanaotoka nje.